Katika safari yako ya kutafuta mafanikio ni muhimu sana kuwa na watu ambao tunawaita ma mentors. Mentors ni watu ambao wako tayari kukulea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukifuatilia biography, historia za watu wengi ambao wamefika mbali, watakwambia tu kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa ni mentor wangu, ni mtu ambaye alikuwa ananifundisha, ni mtu alikuwa ananilea, ni mtu alikuwa ananielekeza. Na hii ina apply katika maeneo yote, whether katika biashara au kwenye kipaji ulicho nacho na vitu mbalimbali ambavyo unaweza kufanya kwenye profession yako, taaluma yako, kazi unayofanya na maeneo mbalimbali. Sasa watu wengi sana, moja swali ambalo wameniuliza sana ni kwamba nani anaweza kuwa mentor wangu, au ni mtu gani ana qualify, ana sifa naweza nikamuita huyu ni mentor wangu, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwa ni mentor wako. Sasa kuna sifa kadhaa, na leo nataka niziangalie sifa tano za kukusaidia unapochagua mtu unasema kwamba huyu anapaswa kuwa mentor wangu, ambazo wewe unatakiwa kuziangalia kwa huyo mtu ili zikusaidie kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ya kwanza kabisa ni kwamba lazima awe ni mtu ambaye wewe uko tayari kuwajibika kwake, kwa sababu mentorship ni mahusiano. Unaposema huyu ni mentor wangu, tunasema kuna mentor na mentee. Ni mahusiano ambayo mahusiano hayo ni rasmi. Kwa hiyo lazima kuwe kuna utayari wa wewe kuwajibika kwa huyo mtu, kwa sababu mentor wako atakuuliza maswali, mtakubaliana vitu vya kufanya, atakushauri vitu, lakini atataka uwajibike kwake kwa kumletea ripoti, kumwambia progress, maendeleo yameendeleaje, kipi kimefanikiwa, kipi hakijafanikiwa, umekwama, utamweleza pia. Kwa lazima uwe mtu ambaye unamheshimu sana na uko tayari kuwajibika kwake. Katika mentorship program nyingi ambazo tumezifanya, moja tatizo tumekutana na mentee wengi ni kwamba hataki kuwajibika. Yaani anataka kusikiza ushauri, anataka kumwambia nini cha kufanya, lakini asipofanya hataki umuulize, hataki kutoa ripoti na vitu vinafanana. Kwa sababu sema kwenye mentorship hiyo haiwezi kuwork. Ni lazima uwe ni mtu ambaye uko tayari kuwajibika kwake. Kuwajibika kwake maana yake ni kwamba unajishusha chini yake. Inawezekana akawa ni amekuzidi umri pengine, inawezekana akawa ni mtu ambaye umemzidi kwenye baadhi ya vitu fulani, lakini katika ile eneo ambalo umekubali awe mentor wako, basi lazima uwe ni mtu ambaye uko tayari kuwajibika, sio tu kwa maneno, unawajibika kwa vitendo. Kwa sababu kumbuka, inapofika kwenye swala la mentor na mentee, mentee wewe ambao unajifunza kwa mentor ndio unahitaji zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo usipowajibika kwake unamkatisha tamaa, naye hatatoa muda wake zaidi na zaidi kwa ajili ya kukusaidia. Kwa sababu motivation ya mentor ni kumuona mentee anawajibika zaidi na anasonga mbele. Kitu cha pili ambacho natakiwa kukiangalia ni kwamba je, huyo mtu yuko tayari kutenga muda kwa ajili yako? Kwa sababu kumentor ni kama malezi kama nilivyosema, na kuna muda mwingi utahitajika wa kukusaidia, wa kukufuatilia. Sasa huyo mtu ana muda kwa ajili ya hayo mambo? Kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta mtu yuko busy sana, sio kwa sababu hataki, ila kwa sababu muda wake au ratiba yake haimruhusu. Ndio maana unakuta kwenye maeneo mengi sana ma mentors unakuta baadaye wanafanya mentoring wakishakuwa watu wazima sana, wakiwa wamepunguza majukumu. Lakini kuna wakati huwezi kusubiri, unahitaji kupata mentorship wakati. Kwa hiyo je, huyo mtu ana muda, anaweza kutenga muda kwa ajili yako? Inawezekana sio muda mwingi sana, inawezekana ikawa mara moja kwa mwezi, inawezekana ikawa mara moja kwa miezi mitatu, inawezekana ikawa pengine mara moja kwa wiki, inategemea sana mahusiano mlionayo. Kwa mimi kwa mfano kuna baadhi ya mentors ambao ninao, nakutana nao unakuta mara moja kwa miezi mitatu ndio tunashauriana. Kwa hiyo lakini je, ana muda, yuko tayari kutenga muda wake kwa ajili yako? Hilo ni swala msingi sana, kwa sababu ukimuita mtu mentor na hana muda na wewe, maana yake ni sawa sawa tunakupoteza muda. Jambo la tatu ambalo naliangalia ni kwamba je, huyo mtu anafurahia mafanikio yako? Mentor sio competitor wako, sio mtu ambaye unashindana naye, akuone kama wewe adui na akuone kama mshindani wake, kwa sababu ni mtu ambaye tayari amesogea hatua fulani. Kwa hiyo je, huyo mtu yuko tayari kuona wewe unafanikiwa? Yaani furaha ya mentor wako ni kukuona umepanda juu zaidi. Nakumbuka mmoja mentor wangu alishia kuniambia, akaniambia kwamba natamani uachieve au ufanikiwe kwa haraka zaidi kuliko mimi nilivyofanikiwa. Natamani ufanye zaidi ya mimi ambavyo nilifanya. Sasa huyu ndio mentor, ni mtu ambaye anafurahia maisha yako. Lakini kama huyo mtu anakuona ni threat, anakuona ukifanya basi utakuwa unamreplace, unachukua nafasi yake au unamshinda, manake huyo haja qualify kuwa mentor. Anaweza akawa competitor wako, anaweza akawa mshindani wako, anaweza akawa rafiki yako, lakini bado hajaweza kuwa mentor, kwa sababu mentor anafurahia kukuona wewe ukiwa umefanikiwa kwa kiwango cha juu sana. Lakini jambo la nne ambalo unaliangalia kwa mentor, tunasema ana kitu ambacho wewe unatamani kukipata. Mentor ni yule mtu ambaye ana kitu, kwa sababu tayari ana uzoefu wa muda mrefu katika ile eneo, pengine amefanya kwa muda mrefu kwenye eneo, kwa ana kitu ambacho wewe unakitafuta. Na ndio maana unapotafuta mentor lazima uwe na kitu very specific ambacho unataka kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo inawezekana ni uzoefu wake, au inawezekana ni ujuzi fulani alionao, wakati mwingine inawezekana ni network alionayo pia.
Kwa hiyo wewe kuna kitu gani ambacho unakihitaji? Kwa hiyo useme tu kwamba huyu ni mentor eti kwa maana ya kuwa karibu naye na kuona kwamba anakujua na wewe unamjua. No, mentor ni mtu ambaye ana kitu fulani ambacho wewe hasa unakitafuta na unakitaka kutoka kwenye maisha yake. Na ndio maana unaambatana naye ili akihamishe kutoka kwake na akilete kwako na kitoe matokeo kama ambayo yeye pia aliyapata. Kwa hiyo je, huyu mtu ana kitu ambacho wewe hasa unakitamani? Na mwisho kabisa unaangalia, je, ni yuko tayari kushare mambo yake binafsi ya ndani? Kwa sababu mentorship sio teaching. Unapofundisha unafundisha principle tu za jumla, unafundisha mambo yanayojulikana. Kwenye mentorship tunasema a mentor must be ready to pour his heart to the mentee. Kwamba yule anayefanya mentorship anatakiwa amwage moyo wake kwa mentee. Sasa inaweza ikachukua muda, anaweza asifanye mara moja tu, ikachukua muda mrefu akawa anakumegea kidogo kidogo. Lakini ni mtu ambaye atakwambia vitu ambavyo kwa nje huwezi kuviona. Ndio maana kufuatilia watu wengi, unakuta mtu aliyefanikiwa kwenye eneo fulani, anaweza akiwa kwenye public kuna vitu anaviongea, lakini ukipata fursa akawa mentor wako kakaa naye, kuna siri fulani atakuibia, atakwambia ambazo hajazisema waziwazi, kwa sababu kila kitu ambacho anakisema wakati mwingine kina implication fulani. Kwa hawezi kumwambia kila mtu tu, anachagua watu wa kuambia. Kwa hiyo tunaposema mtu ambaye anaweza kuwa mentor wako ni yule ambaye anaweza kukuambia mambo yake binafsi, anaweza kukuambia struggle zake ambazo katika hali ya kawaida asingeziweka public, lakini anaweza kukuambia vitu vidogo vidogo ambavyo vimemsaidia ambavyo kwenye public wanaweza wasivijue sana. Kwa hiyo mtu ambaye yuko tayari kujifunua kwako na kuelezea kwako baadhi ya vitu ambavyo havijulikani waziwazi ni mtu mzuri sana huyo kuwa mentor wako. Sijajua katika maisha yako kama ushawahi kuwa na mentor au unamtafuta. Ningependa pia kusikia kutoka kwako kwa njia ya comment hapo, uniambie, je, unafikiri umefanikiwa kupata mtu ambaye ana sifa kama hizi ili awe mentor wako? Lakini usisahau kwamba unaweza ukajifunza zaidi kupitia vitabu vyangu, ukaviagiza kupitia nambari inayotolewa hapo chini, na utajifunza zaidi ili uweze kutimiza malengo yako kwa wakati. See you at the top.